Mwanaume amesimama, alafu utakumbuka tu amesimama na naona unapokea hela kutoka kwake, amesimama ila hana hali ya ukawaida, yaani inamaanisha ya kwamba ana asili kama ya kulewa au ana asili kama ya tufanye kulewa. Ushakuwa na mtu ambaye analewa lewa? Ya, acha niende moja kwa moja teja. Hujawahi kuwa naye? Yule aliyetangaza atakuloga ni nani? Aliyetangaza atakuloga ni nani? Ambaye namuona mwanaume wanakukataza mara kwa mara usiwe naye, na anaonekana na asili ya kunywa kunywa na uteja kidogo, au nimekosea? Sema wazi, ndio kufunguliwa kwako hapa. Mimi nataka nitoe siri ufunguliwe. Wewe ukiri, usinilizishe mimi, wewe sema ni kweli sio kweli, au nakuonea. Teja ni kama mlevi, unapokea fedha kwake, unapokea kwa, alikuwa anakutaka kimahusiano. Ndio hiyo sasa mimi nasema chalini. Wewe kama hiki hapo sema hiyo hiyo, huyu mtu ndio unayemuona kwako, ndio hiyo miaka ya nyuma ndio unayemuona analewa, sio leo. Ukiwa sehemu fulani unafanya kazi, unawahudumia watu, na ndio namuona na yeye yuko pembeni. Nasikia na alikuwa anakuja pia hata maeneo ya kazi, au nakuonea eh?
Ni kweli.
Alikuwa usinilizishe mimi.
Ah, ni kweli.
Ni kweli alikuwa anakunywa kunywa.
Mm.
Kwanza hata vaa yake nguo ni avae vizuri. Yukoje? Hebu nisaidie wewe kunielekeza.
Ni mwembamba.
Wewe unamkumbuka?
Mm.
Elezea sasa wewe uliyemkumbuka.
Ni mwembamba.
Alikuwaje? Alikuwa anafanyaje kwako?
Yeye alikuwa ananipenda ila mimi eh,
Ulikuwa mpendi? Alikuwa anakunywa kunywa au anywi anywi?
alikuwa anakunywa.
Alikuwa mchafu mchafu, hakuwa mchafu mchafu?
Hakuwa smart.
Hakuwa smart. Hebu muelezee vizuri, labda mimi labda niweke sura hivi, labda itakuwa na labda naonekana kama nakuonea.
Hakuwa smart.
Hakuwa smart. Wewe unajua alitangaza kwamba atakuloga.
Eh, alisema.
Hatua zako najua kwamba zimechukuliwa.
Eh, alichukua na mimi nilimuona.
Piga Yesu makofi. Unashangaa nini mlokole? Alichukua?
Alichukua nilimuona. Yaani unyayo wangu nilipokanyaga alichota mchanga.
Akasemeje?
Akasema nitaenda kukuloga.
Wewe umenihadisia hayo mambo mimi.
Hapana.
Piga Yesu makofi. Wewe unadhani alitania?
Na mimi nilijua anatania, nikamwambia utashindwa kwa jina la Yesu.
Ulijua anafanya?
Anatania.
Samani, tuongee kirafiki.
Mm.
Wewe mtu anakupa hela unadhani anatania. Anakupa hizi. Unadhani anatania. Na alikuwa anakupenda kweli yule.
Ndio, yeye alikuwa ananipenda ila mimi sikumpenda.
Hukumpenda. Kipindi hicho ndio unauza kule, si ndio? Haya, hivyo vingine tusiongee kule. Bwana Yesu asifiwe. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Nasema tena mpige Yesu nini? Sasa nikwambie kitu kimoja. Sikusifii, sawa? Wewe ni dada, paswa kabisa kuwa na familia yako vizuri sana. Sawa. Na Yesu wangu mimi anaenda kukusaidia, sawa? Wewe unatakiwa uokoke complete. Unasikia? Uokoke complete. Uokoke vizuri kabisa. Alafu Yesu atakusaidia vizuri kabisa. Alafu utapata na mwanaume mzuri kabisa. Unasikia? Sikwambii kukulizisha wewe, haitanisaidia. Nakwambia Yesu anavyotaka afanye nini? Akusaidie.
Mbaya iliyojengwa kwenye maisha yangu, sema inaachia, sema inaachia, sema ninabomoa madhabahu mbaya ya upande wa kwetu inayoleta shida kwenye maisha yetu, sema nabomoa kwa jina la Yesu. Sema kila madhabahu inayonikwamisha nyuma nisiendelee mbele, yale mapatano.
Waliopatana na baba zangu na mababu zangu yanaonipelekea ninarudi nyuma. Sema anguka, sema ninaangusha, sema ninaangusha, sema ninaangusha, sema kila roho inayonifuatilia iliyonishikilia, sema anguka, sema moto, sema moto, sema moto. Aya, naomba washa moto, washa moto, washa moto, ikatae miungu ya kwenu, hiyo madhabahu inayosumbua kara baba baba kata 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 kata. Wengine wameandikiwa wasiolewe, wengine wamenenewa maneno mabaya, yawezekana na roho ya kwetu. Nakataa, nakataa, nakataa roho ya kutokukaa na ndoa, nakataa. Wengine na madhabahu ya kuachana kwenu, mnaachana achana. Kataa roho ya kuachana, kataa roho ya kuachana. Wengine mna madhabahu za ndoa za mitaala, ikatae hiyo madhabahu. Wengine mna madhabahu ya roho ya uchoyo, kata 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 kata. Omba, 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 omba katika jina la Yesu. Omba, ita Bwana, ita Mungu, ita Mungu, ita Mungu.
We kwenu ni Waislamu, si ndio?
Ndio.
Wote upande wa baba na wa mama, si ndio? Wote Waislamu.
Ndio.
Uliyezaa naye ni Mkristo, umezaa na Mkristo.
Ndio. Ndio.
Okay. Tuombe kwa ajili ya tumbo lako, si ndio?
Ndio.
Alafu Yesu akusaidie kwenye tumbo lako, si ndio?
Ndio. Ndio.
Linafanyaga nini?
Nakuwa na kitu kigumu hapa chini ya kitovu.
Kuna kitu
Kigumu chini ya kitovu.
kigumu chini ya kitovu ambacho kinafanya nini?
Ndio. Yaani ukigusa utagusa kwa saa hii utakikuta, alafu ukija kugusa tena ukiona.
Kinapotea.
Ndio.
Mpaka kinapotea, hiyo ni roho, hiyo ni pepo. Unanisikia?
Ndio.
Ni roho, ni kitu. Acha, acha. 1 2 3. 1 2 3. Achia! Nasema hutamtesa tena. Piga kelele, achia. Jizungushe, zungushe hapo alafu uondoke. Ninasema jizungushe, zungushe na uachie katika jina la Yesu. Mmepanga kumuua, Mmepanga asiwe na watoto tena, asiwe na ndoa. Mmepanga asiolewe na asizae watoto. Majina haya haya, 1 2 3, achia kwa jina la Yesu.
Katika ulimwengu wa roho nimeona kuna deni kubwa unalomdai mtu, alafu katika ulimwengu wa roho ninamwona ni mtu ana mahusiano na wewe ya karibu, lakini ulimkopesha, ni muda umepita, hata miaka inafika. Namuona ana undugu na mke wako, ana undugu na mke wako.
Ndio.
Ulimkopesha ni milioni nyingi na haja kulipa, na imeleta ugomvi kati ya familia yako na ya kwake.
Ndio. Ndio. Bado. Kweli kabisa.
Ni kweli si kweli?
Kweli.
Wakati nakuombea hapa nimeiona hiyo spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Na kitu kimoja, Mungu anaenda kusaidia kulipa madeni ya kwako.
Amen.
Si unanielewa?
Amen.
My God. Mungu anaenda kusaidia kulipa madeni yako yote.
Yote. Amen, amen.
Ria bakarika desta bakantara. Reconsta estita. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Nikwambie kitu kingine, swala la kufuga lisipotee, sawa?
Amen.
Swala la kufuga lisipotee.
Lisipotee. Ndio.
Narudia tena, swala la kufuga lisipotee, sio biashara tu, sawa?
Amen. Amen.
Sio biashara.
Amen.
Siku nafanya biashara ya mifugo hii.
Ndio.
Sasa swala la nini la kufuga, ufugaji.
Ufugaji na amen. Ndio.
Mungu ananiambia kipindi hiki cha hiki mama anafuga kuku, si ndio?
Ndio.
Na ni muda mrefu.
Ndio.
Piga Yesu makofi. Na miongoni mwa kitu ambacho Mungu naona anaenda kukifanya kwenye maisha yako, Bwana anaenda kufuta machozi yako mzee.
Amen.
Anasikia kabisa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Siku hizi watu hawaamini mafuta, unasikia? Haya ni mafuta ya oliva ya kawaida tu ambayo tunayanunua kwa mawakala wa Israeli, alafu tunayaombea. Sawa? Piga magoti hapa mzee wangu, nikuombee. Lenkonsta na bakates, tufanye hivi mikono. Riekesta na ansto besta rikebosta astekista rekonsta astevele este, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Riankonstele astaba rekonste evelest. Hata kama umesaidia huko nyumbani hivi, umesaidia wanakupitia wewe, wanakaa vizuri. Naongea kwa tafsida, sawa? Nasema kwenye tumbo ile mmeweka nini? Mmeweka nini kwenye tumbo?
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse tena, niguse tena, unaomba Baba, uniguse tena, mwambie Yesu ni. Come on, Dar es Salaam, we say to God, ninaomba, oh, mwambie Yesu.